Ni wito ambao umetolewa na serikali katika uzinduzi wa mpango wa kuzuia magonjwa ya mifugo ambao unafanywa na serikali kwa kushirikiana na wadau wa shirika la chakula duniani FAO, ambao wameshiriki katika kuelimisha wafugaji wa mkoa wa Rukwa ili waelewe namna bora ya kuzuia mifugo, lakini sio tu kwa wafugaji wa mkoa wa Rukwa pekee yake, lakini pia hata taifa kwa ujumla, ambapo tunaambia kwamba wafugaji wengi wamekuwa wakifuga mifugo kwa mazoea kiasi kwamba hata magonjwa ambayo yamekuwa yakiambukizwa kwa wanyama hao yamekuwa yakifika kirahisi zaidi kutokana na mazoea yale ambayo yasiyofuata mpango sahihi wa kudhibiti magonjwa.
Kama ambavyo tumepitishwa kwenye taarifa fupi ya mwakilishi wa shirika la FAO na alivyosema profesa, wewe unakuwa unaona ufahari watu kuwapeleka kwenye banda lako, njoo uone, njoo ufanye hivi. Wengine umetoka kutembea tembea kule, umekusanya mabaki ya chakula, unafika unatupia pale, kwa sababu tu umeogopa kuwekeza kidogo kuwatengeneza chakula kilicho salama na kilicho kisafi.
Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja Mataifa linashughulika na mambo ya kutokomeza magonjwa ya wanyama au mifugo. Lilishiriki vya kutosha hata mpaka sotoka ilitoweka na ilishatangazwa kwamba sasa hatuna sotoka tena duniani. Lakini Tanzania ilikuwa ni kati ya nchi ambazo zilikuwa zinakumbwa na sotoka. Kwa maana kwamba tuna imani magonjwa yote yanaweza kutokomezwa tukifuata taratibu za kupambana na haya magonjwa. Magonjwa mengi yana taratibu zingine za kipekee kulingana na ugonjwa, lakini pia bado kuna taratibu za ujumla, ambapo kama taratibu za ujumla zikifuatwa, tunajua magonjwa mengi sana yanaweza kutokomezwa.
Ni dhamana ambayo iko kwa wafugaji wenyewe, hususan wale ambao wako mpakani kama mkoa wa Rukwa ambao wanapakana na nchi jirani kama vile Zambia na nchi zinginezo ambazo magonjwa mengi yamekuwa yakiambukizwa kwa wanyama na wanyama hao kuweza kufa. Hivyo basi wabadilike kimaisha kiasi kwamba mifugo yao iwe salama muda wote, kuweza kuzalisha mifugo ambayo ina tija na wao pia kupata faida katika ufugaji. Sammy Kisika, Azam News, Rukwa.